Tunajenga viwanda hapo Kiambu ambayo inafanya kitu inaitwa value addition. Hizi viwanda zikijengwa, vijana wanapata kazi. Tunataka kuona kama akina mama wetu sio ati mama mboga peke yake, wanapata kazi ya maana wamama. Sisi tunataka kuona kama wamama wetu wanatambuliwa sawa. Ndio sababu tulileta mambo ya BBI. BBI tulileta wakati nchi ilikuwa inachomeka, maandamano kila mahali. Tukaketi na Uhuru, tukaongea kwa kirefu zaidi, masaa mingi zaidi, tukakubaliana, tukasema ni 1, 2, 3, 4 mpaka 9. Tukaweka kajopo kazi kiangalia hiyo mambo. Na shabaha ya kuleta BBI ilikuwa mzuri zaidi zaidi. Maana kuna saa ingine ambaye hakuna haki. Alisema yeye mwenyewe ati wakati mwingine unakuta mtoto mmoja anapata shilingi 1, mwingine anapewa shilingi 5. Hiyo sio haki. Kwa sababu nilisema one man, one vote, one shilling. Sio? Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Sivyo? Sivyo? Vile vile tulisema tunataka kuona kama kuna haki vile tunagawanya rasilimali katika taifa letu. Pili, tukasema tunataka wakina mama wapewe fursa sawa ya kuwa wawakilishi kwa county assembly, hata katika kwa bunge ya taifa. Hii ilikuwa ni mbaya? Hii ilikuwa ni makosa? Tukasema tunataka tutoe pesa mingi, tupandishe kutoka 15 ifike 35 kwa mia. Pesa inatoka kule juu inakuja hapa mashinani kwa county government, kwa Bwana Nyoro. Hiyo ni mbaya? Hiyo ni mbaya? Ili aweze kushughulikia hii maendeleo ya hapa chini, hakuna pesa ya kutosha. Nilisema vile vile juzi ati sio sawa. Nilisema ati, nisitoa mfano hapa, wengine wakaanza kufanya naye porojo huko. Nilisema ati Mandera iko na watu 800,000, 800,000, na wanapata shilingi bilioni 12. Kiambu iko na watu milioni 2.5, 2.5 million people, na wanapata bilioni 9. Nilisema hiyo si sawa, ni sawa? Wakaanza kupiga porojo. Nilisema hapana, mimi sijasema ati Mandera anyimwe haki yake, lakini nasema Kiambu ipate haki yake. Sio ni sawa? Wengine wanapinga. Wengine, oh, ati hiyo Mungu nimefanya hii ya kutupilia mbali BBI. Hapana. Mimi nafikiri shetani nimetupilia mbali BBI. Sivyo? Lakini hiyo shetani bado sisi tutapigana na yeye. Sivyo? Sasa tumeweka kando kwanza, tudili na hii mambo ingine hii ambayo tuko naye mbele yetu, sawa sawa. Sivyo? Lakini mimi nataka, nimekuja hapa tuwe kama partners. Nimeona huyu kijana babu yake Wanyutu Waweru walisoma na Jaramogi. Babu yake huyo walisoma na Jaramogi kule Alliance High School. Tena yeye alikuwa, asante sana kijana. Yeye ananiambia mimi anataka kukimbia hapa kama MCA. Sawa, mtamwangalia vizuri. Alafu niko na wakili pale ile Francis Mburu hii. Vile vile anasema anataka kusimama. Manake yule mwingine ameenda Tanga Tanga. Mtaangalia mambo yake. Mtaangalia mambo yake.
Hawa ni mimi nataka wanajeshi. Lakini mimi nimesema mimi nakuja nataka tuwe na partners. I want to form a partnership na nyinyi. Mimi sitaki kuwa mimi natembea mbele na wengine huko nyuma. Tunaenda bega kwa bega. Sawa? Tutembee pamoja. Maana unajua kwa upande mwingine mimi ni mdhoniwa hapa. Mtoto yangu wa kwanza Fidel alioa kutoka hapa hapa. Tena ilikuwa ni hapa hapa Githunguri. Alafu mwingine Junior ameoa pande Murang'a. Niko na wajukuu sasa ambao wametoka hapa. Na Wakikuyu nyinyi ndio mnasema ati ngari itaguo ni mundu na mdhoniwa. Muko tayari kuja na mimi? Muko tayari? Muko tayari? Ngari itaguo ni mundu na mdhoniwe. Asante sana.